Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa upi, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Huhali gani bana, karibu kwa kusikiliza taarifa hii kutoka Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kuchukua mara 4. Sasa hivi anakuambia kwamba analitaka kombe lingine la 5. Unafahamu kwamba mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiweza kuongoza kwa alama zake 37, huku akitanguliwa na klabu ya Yanga ambayo ina alama 48 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wanapishana jumla ya alama 11 mpaka hivi sasa. Sasa unafahamu pia ubora wa klabu ya Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Tanzania kimataifa, na hilo ni swala ambalo lisilopingika, linafahamika kabisa. Unafahamu kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba anaendeleza ubabe wake aliotoka nao klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi na akaweza kuingia kwenye makundi, hatimaye akaweza kutoka kwenye makundi na kuingia kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Hapa anazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali. Kwenye kundi lake amepita yeye pamoja na Berkane ya kule nchini Morocco ambako alikuwa mchezaji wake wa zamani akarudi. Hapa anazungumzia Clatous Chota Chama. Kwa hiyo sasa unaambiwa leo hii inachezeshwa na tayari wameshafanya maamuzi ya kuweza kuchezesha ile draw ya ligi ya mabingwa pamoja na draw ya kombe la shirikisho, ambako unafahamu shughuli ni kwamba mnyama Simba kwenye kundi lake yeye amefuzu kama mtu wa pili, unazungumzia kama mshindi wa pili kwenye kundi lake hilo, ambapo kundi lake alikuwa yeye Simba, alikuwepo RS Berkane, alikuwepo ASEC Mimosas, alikuwepo pia unazungumzia klabu ya Gendarmerie ambao waliwapiga 4 pale kwa Mkapa. Kwa hiyo unaambiwa mnyama Simba moja kati ya vilabu ambavyo anakwenda kukutana navyo ni kutoka kule DRC ya Congo. Hapa nazungumzia TP Mazembe. Mazembe anakutana na klabu ya Simba kwenye hatua hii ya robo fainali. Unaona bana, na TP Mazembe wataanzia nyumbani kule kwao. Unafahamu TP Mazembe yeye kufuzu kuingia robo fainali ameweza kuongoza kundi lake ambapo ameweza kujinyakulia jumla ya alama 11. Unaona bana, kwa akiweza kushinda michezo mitatu, akiweza kudraw michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja, na kwenye kundi lake wamefuzu wawili. Hapa nazungumzia TP Mazembe pamoja na Al Masry. Kwa hiyo TP Mazembe ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika na vimekuwa na rekodi nzuri, na Simba wanafahamiana na walishawahi kucheza mchezo wa kirafiki kwenye Simba Super Cup na uliweza kuona walitoka draw. Hiyo ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kuweza kukutana kwa Simba dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia mtanange wa nguvu kabisa kutoka kwenye ukanda huu ambao kidogo umekuwa ni mgumu. Hapa nazungumzia DRC ya Congo ambako anatoka kina Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Simba ataanzia kule kwa kina TP Mazembe, hapa nazungumzia Kongo, alafu mchezo wa mwisho atakuja kuumalizia pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium ambako siku zote vigogo wamekuwa wachomoki. Hapa nazungumzia kwa Mkapa hatoki mtu. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.